Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji? Leo tuko hapa na ABIKUBANGA, tunapiga naye story kuhusiana na issue ambazo zinaendelea mitandaoni. Mambo vipi ABIKUBANGA?
Poa, inakuwaje mzee?
Bwana kama kawa. Bwana leo bwana nataka tuongee kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni, nadhani utakuwa umeshaviona. Kwanza kabisa tunamwona bwana Harmonize ametangaza show hivi karibuni tu, alitangaza tokea mwezi wa 12 mwaka jana.
Yeah.
Na ghafla tu tukaona pia Diamond naye pia akaja akatangaza hivi karibuni tu kwamba naye pia anataka kuachia EP. Hili swala linakuwaje, inaonekana kama vile ni figisu kuzima upepo.
Hawezi kuzima upepo wa Konde mzee. Upepo wa Konde hauzimiki. Yaani kama mpanga tarehe 1 Diamond na Harmonize kwa sasa hivi. Diamond akisha tangukia za pua tu yani. Ana wasikilizaji wachache sana. Alafu tukio analofanya Konde ni tukio kubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Maana tumeona naye pia anatoa EP tarehe 4 kama Harmonize anavyofanya show siku hiyo hiyo.
Sawa tu kwa sababu hata yeye ndo zake kwanza kufanya hivyo, anategemea sana kutembelea upepo wa watu. Sio mbaya kwa upande wetu sisi, haiwezi kutuathiri kwa sababu Konde ameshakuwa mkubwa, show anayoifanya ni kubwa international, anatoka wasanii nchi tofauti tofauti wanakuja pale Tabata shule kuja kukinukisha. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya wowote.
Ndio.
Yeye mwenyewe ndo atajikwamisha mzee.
Sawa sawa. Na unazungumziaje issue ya wimbo ambao umetoka hivi karibuni bwana wa Diamond Platnumz?
Hamna jambo.
Ngoma ya Gidi.
Hamna jambo mzee. Nimesikiliza ile ngoma, hamna jambo. Hata mtaani ukiangalia vibe lake si unaona hamna kitu mzee. Nani anasikiza hiyo nyimbo? Hamna jambo ya.
Sawa sawa. Sawa. Okay.
Sisi tukipiga ndo imo sasa hivi, tukichapa imo, tukichapa imo. Wao wakichapa zi.
Je, kwa sasa hivi bwana tumeona pia kumekuwepo kuna hizi nickname, kila msanii anakuja na nickname yake. Kwa mfano tuliona Harmonize alikuwa ameanza kujiita Bakhresa, Rayvanny naye pia ameanza kujiita Bilgate. Ili swala unazungumziaje? Maana watu wanaona kama vile anamkopi sana.
Kukopi yule ndo zake, ameanza kumkopi muda mrefu sana toka hapo wote pale WCB mpaka sasa hivi tunaona mapicha picha yake, lakini pia kujiita Bilgate haina maana. Ila mtu akijiita Bakhresa maana yake kwanza anamrepresent tajiri wetu au vipi bana?
Ndio.
Ukijiita labda sijui Dangote pia unamrepresent, yani unamwakilisha tajiri wako wa Afrika au vipi bana? Yeah. Kwa hiyo ukijiita Bilgate kwa upande wangu mimi naona haina maana. Ila ukijiita Bakhresa, ukijiita Mo, ukijiita sijui Dangote ina maana, ina make sense. Yeah.
Kwa nini unasema kwamba ina make sense na ina maana? Kwa nini ukijiita Bilgate inakuwa hai make sense?
Kwa sababu ndo matajiri wetu wakubwa Afrika. Tunapozungumzia kina Bakhresa, tunapozungumzia kina Dangote, hao ndo matajiri wakubwa hapa Afrika au vipi bana? Kina Mo wapo wengi, lakini kwa upande wetu sisi Tanzania ndo hao, na huko Nigeria ndo kuna Dangote. Kwa hiyo ina present kitu fulani tofauti unavyojiita Bilgate. Ukijiita Bilgate maana yake haina maana. Bilgate ni mzungu, yuko Marekani, hai make sense. Yani hamna sababu yote ya kujiita Bilgate. Kwa hiyo mimi naona labda anafanya hivyo, labda anahisi labda akifanya hivyo kuna kitu fulani Harmonize atajisikia, lakini hamna kitu ambacho Harmonize anajisikia. Aendelea kupiga, aige na show. Kama anaweza aige na show ya Tabata shule, naye aite wauni kutoka Nigeria, aite wauni kutoka Kongo, aite wauni kutoka wapi, nchi tofauti tofauti, waje wakinukisha. Hapo ndo tutajua kwamba anaweza.
Sawa sawa. Na unazungumziaje hii issue ya yeye ameshaachia wimbo unaitwa Bilgate hivyo hivyo, ameachia kionjo hivi karibuni. Ile ngoma kwa kile kionjo tu umeionaje?
Mbaya kwa 110%. Kionjo kile kilichokisikiza ni kibaya, alafu pia ukisikiliza ni beat zile zile ambazo ameshafanya huko nyuma, kina Maboko, sijui kina nini, yani ni nyimbo zile zetu. Kwa hiyo hamna kitu alichokifanya pale.
Na
Hamna upya, hamna kitu. Baba subiria tarehe 4 usikize huo mzigo Bakhresa.
kwa hiyo ile ni kama remix tu ya Maboko.
Ile ni kama remix tu mzee. Kama unajua mziki ukisikiliza tu unasikia Maboko hapo hapo. Alafu hamna nyimbo, uandishi zero, melody zero, hamna kitu ambacho amekifanya pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Na pia vile vile tuliona uliweka video mtandaoni ukazungumzia hii issue ya nickname za hawa wasanii, ukagusia kwamba ukasema kwamba Rayvanny anafeli kwa kila engo, kwa sababu hapo awali pia alikuwa anajiita Chui, ukasema kwamba hata kwenye noti hicho kitu hakipo, tofauti na majina ya wasanii wenzie.
Yeah. Yeah, mtu anajiita Simba. Simba ina maana kama tulivyokuambia mara ya kwanza kwamba Afande Sele ndo alianza kujiita Simba, akaja Mr Blue akajiita Simba, na sasa hivi Diamond anajiita Simba. Jiulize kwa nini wanaligombania hilo jina? Ni kwa sababu mnyama mkubwa, mnyama mkana, ni mnyama ambaye anatuwakilisha kwenye mbuga zetu Tanzania. Tembo ni mnyama mkubwa, ni mnyama ambaye anatuwakilisha kwenye mbuga zetu Tanzania. Ukienda Yaman, ukienda kwenye noti ya 2000 utamwona Simba, ukienda kwenye noti ya 10,000 utamwona tembo. Kwa hiyo ni wanyama wakubwa ambao wanatuwakilisha Tanzania. Lakini chui hamna kitu mzee. Yeah, chui kwanza jina lenyewe halina mvuto. Chui pia ni mnyama mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi sioni kama ni jina zuri kujiita mtoto wa kiume. Mimi naona chui limekaa kama kidadadada fulani hivi ya.
Kikike.
Kwa hiyo chui limekaa kikike kabisa.
Kwa upande wangu mimi naona chui limekaa. Si unaona naye official bana, jina lilivaa afu jina likamvaa limempendeza na kila kitu. Lakini mwanaume ukijiita chui, mimi naona chui kama mnyama fulani wa kudangadanga, kudandadanda. Ni mazingira fulani nikiangalia naona limekaa halina mvuto kwa upande wangu mimi.
Kwa hiyo pale alifeli pale Rayvanny.
Amefeli mazima, amefeli kabisa, hamna jambo. Yeah.
Na kwa Bilgate pia hapo pia amefeli vile vile.
Yaani hajawahi kufanya kitu cha maana babangu yule. Yeye kila siku ni mtu wa kupuyanga tu.
Kapiga show na Maluma.
La, kupiga show na Maluma, sawa amepiga show na Maluma, lakini sio kwamba amefanya show kubwa kule nani huko alikwenda kupiga show, hapana. Ni Maluma tukaamua kumvuta bana, njoo tuje kuimba kwenye aka kawimbo tupite verse yako moja basi. Lakini sio kwamba labda walimuita wale wenye ile show pale labda au nini, au labda anatambulika kule, labda amefikia ukubwa huo kwamba wamemuita kwa sababu watu wanamuhitaji, hapana. Aliyemuita pale ni Maluma. Kwa hiyo sio issue sana, yeah.
Sasa Rayvanny naye pia anamleta Maluma kwa sababu katika posti yake ambayo alianza kujiita kama Bilgate alisema kwamba Maluma atakuja, na Maluma naye pia akaposti ile katika Insta story yake. Hilo swala nalo unalizungumziaje? Kwa sababu umesema kwamba yeye ni mkubwa awe kama Konde anavyoleta watu hapa Bongo kupiga nao show.
Sasa ukiangalia mtu kama Maluma kwa huko Afrika hana impact yoyote. Kweli ni msanii mkubwa, lakini kwa huko Afrika ana impact gani? Hata akija Maluma, nani ataenda kumwangalia Maluma? Nani anamjua Maluma? Watu wengine wamemjua Maluma kupitia Rayvanny kwa huku kwetu. Nani anamjua Maluma mzee? Tunapomzungumzia Burna Boy, Burna Boy ni mtu mkubwa sana, ni msanii mkubwa sana. Ashakuwa worldwide ukiachana Afrika tu. Ushanielewa? Kwa hiyo Maluma ni msanii mkubwa kwao, lakini huko hana mvuto, hana impact yoyote. Hata ukimleta hapa Maluma ni kama hata sawa tu kama umeleta Jocelyn tu, hamna kitu chochote.
Kwa hiyo ukizungumzia issue ya surprise ambayo Harmonize ameigusia, kuna uwezekano kwamba Burna Boy ndo akawa, kwa sababu Burna Boy ni mwanae, naye pia aligusia kwamba kuna rafiki yake atakuja kama surprise. Kwa hiyo kuna uwezekano akawa ndo Burna Boy mwenyewe.
Inawezekana kwa sababu hata show ya Burna Boy Harmonize aliitwaga kipindi kile naye akaenda kama kwa surprise hivyo. Kwa hiyo inawezekana akawa Burna Boy, na Burna Boy ni mtu ambaye anaelewana sana na Harmonize. Sana sana sana. Na hata sasa hivi ninavyokuambia, sasa hivi Konde ingekuwa na mawe mengi sana akafanya na Burna Boy. Sema kule alikokaa kulikuwa kunampotezea kitu. Na nafikiri mnajua alicho kitu, hata mwenyewe alishawahi kukiongea siku ile airport. Kwa hiyo kule ndo kumempotezea mambo mengi sana, lakini Burna Boy ni mtu ambaye anamkubali sana Konde na naamini kabisa number 1 msanii Tanzania ni Harmonize. Burna Boy ukienda kumuuliza muda wote kwamba msanii gani unamkubali East Africa au Afrika Mashariki, atakwambia ni Harmonize. Yeah.
Bwana, katika hizi list ambazo za wasanii ambao walitakiwa waje kuperform pale Tabata, kwanza kuna listi ya kwanza ambayo imetoka, akaahidi kwamba kutakuwa na listi ya pili ya ma legend, lakini hiyo listi haijatoka mpaka hivi sasa.
Yeah.
Ili swala unalizungumziaje? Kuna nini hapa kimetokea labda?
Bado kwa sababu muda haujafika bado anaweza kaja Malegend, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba Harmonize ni mtu ambaye ana support sana Malegend. Wewe mwenyewe unajua ashafanya ngoma na Malegend wengi sana, asha support Malegend wengi sana, na naamini hawezi kufanya show kubwa kama ile bila kuwepo Malegend. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi naamini nafasi yao ipo, wasiwe na wasiwasi Malegend. Tutachagua baadhi ya Malegend watakuja watapiga show pale. Yeah.
Na pia vile vile katika hiyo hiyo list, tukibaki katika list hapo ambayo Harmonize ameannounce kwamba watu watakuja kufanya nao show, tumeona bwana Chopa alikuwa anapeana mikataba na wasanii ambao wataperform.
Yeah. Yeah.
Tukamwona pia Gigy Money. Gigy Money ni naye yuko kwenye list, lakini ukiangalia vizuri hapo nyuma ni kwamba Gigy Money bwana alikuwa anamkandia sana Harmonize akidai kwamba ni msanii ambaye okay.
Shakata.